Sema na nalo ndio timing. Maana kila baada ya wiki mbili naweza kuchukulia kule kwenye orodha nimo au simo. Peoples. Ndugu zangu wa Pwani niwaambie, Mathayo nimemweniita leo nije Chalinze, nimekubali kwa heshima kubwa. Ukiniambia niende Kiwangwa nitaenda, ukiniambia niende Lugoba nitaenda, ukiniambia niende Msoga nitaenda. Na maneno haya haya siongeze hata chumvi wala sukari sipunguzi. Na uwezo kuongea pale kwenye mbuyu Msoga. Maana wale wa Msoga uchaguzi mdogo nilikuwa nasimamia pale nje Msoga. Nilikuwa nikihutubia hivi hata watu watatu hawakai, wanaogopa kwamba mzee atasikia. Sasa leo mzee anasikia na cha kuwafanya hana. Tutajenga tena, tutamcha hali ya wananchi. Lakini mnapoondoka ndugu zangu wananchi wa Pwani, sio lazima uwe Mdengereko, sio lazima uwe Mkwere, sio lazima uwe Masai ndio tuseme wewe ni mtu wa Pwani. Hata kama ni Mchaga huko Chalinze, wewe ni mtu wa Pwani. Umekuja kibiashara, umekuja kiserikali, unasaidia nini Pwani isonge mbele? Hilo ndio jambo la msingi. Tunapoongea watu wa Pwani, hatuongelee wale wa Pwani wenyewe wenyeji. Hata wageni nao ni watu wa Pwani, maana Pwani ikikosa maji na wageni mnakosa maji. Uongo kweli? Sasa nitashangaa sana mtu anasema kule kwetu Rombo mbunge ni Ukawa, alafu Chalinze mbunge ni CCM. Wewe ovyo kabisa, kwa sababu aliyemchagua yule wa Rombo sio wewe, wewe umemchagua Ridhiwani. Ukisema kule kwetu Mbeya wamemchagua Sugu wa Ukawa, hao ni watu wa Mbeya, wewe wa Chalinze umemchagua nani? Mheshimiwa Mathayo, nikwambie na nikupe moyo, kama kuna vitu inabidi uongeze ni mikutano hii ya kusimanga wananchi. Huu ndio muda mwafaka. Kipindi hiki mtu hana ada, ukimwambia ndio vinamuingia, usisubiri kampeni. Yaani anausikiliza mkutano huko anakumbuka na ya nyumbani. Hapa kuna watu jioni hawajui wanakula nini hapa, uongo kweli? Kwa hiyo kwanza wananjaa, alafu pili wanapata mineno mikali. Uchaguzi ujao hata usiutumie, wanakuchagua wenyewe. Kwa hiyo omba vibali vingi, fanya mikutano mingi, nenda kila sehemu, usiache. Kuja ngumi ndugu zangu, tuweze kuagana. Maana watu wa Pwani kwa story ndio wenyewe hapa, hata kesho wako tayari. People! People! Ameona watu wa Pwani, tumeongea dakika mbili.